Habari ya wakati huu mpendwa mtazamaji wa channel ya Noel Kiondo Media, karibu sana katika channel hii, na kuomba kama ni mara yako ya kwanza usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Leo ni siku ya Jumapili, tumshukuru Mungu kwa kutulinda kwa wiki nzima hadi kufikia siku hii ya leo. Yeye ni mwema kila wakati na tunaamini katika yeye. Leo napenda kuwashirikisheni jambo moja. Sisi kama vijana tunahitaji kupambana, tusikate tamaa kwa sababu ya changamoto tunazokumbana nazo, bali tujipe moyo, tupambane ili tuweze kufikia malengo yetu. Kamwe tusiwe watu kukata tamaa, bali watu wa kuamini na kuishi maisha yenye kumpendeza Mwenyezi Mungu. Tuachane na dhana ya kuwaza mambo potofu yasiyokuwa yenye kumpendeza Mungu, bali tuishi kwa maisha yenye kumpendeza yeye. Tusikate tamaa kwa sababu ya changamoto. Katika maisha kuna safari ndefu yenye milima na mabonde, yenye vikwazo vingi, yenye miba, yenye utelezi, yenye vumbi na kadhalika. Lakini sote tunapita njia iliyo njema na sahihi. Tusikate tamaa kwa sababu ya changamoto tunazokumbana nazo. Tunahitaji kupambana na pia kumwamini Mwenyezi Mungu. Kwa imani tunaweza kufika katika lengo letu, lengo ikiwa ni ushindi, na ushindi huo ni baada ya kwenda kwake juu mbinguni na kufurahia. Maana hapa duniani tu wasafiri, duniani si makao, bali tunasafiri tu njiani, twasafiri, tuko katika vita takatifu ambayo tunahitaji kupambana mwovu ibilisi shetani ili tuweze kufikia malengo yetu. Kama usikate tamaa kwa sababu ya changamoto unazokumbana nazo, bali pambana ili uweze kufanikiwa katika maisha yako. Tunapaswa kuweza kutenda yenye kupendeza siku zote za maisha yetu. Naambia siku zote usikate tamaa kwa sababu ya changamoto unazokumbana nazo, bali jipe moyo kwa sababu Mungu anakuita. Muombe Mungu akutie nguvu uweze kufikia malengo yako. Kama usikate tamaa kwa sababu ya changamoto unazokumbana nazo. Kwa imani tutafikia katika ushindi katika mji mpya wa Yerusalemu ambao ni kwa ajili yetu sisi, na pia tunahitaji kupambana, tusikate tamaa, maana sasa hivi mambo ni mengi. Vijana tumejikuta tunahitaji utajiri wa haraka usiokuwa na mafanikio ambao unaopata baada ya muda tunakuwa mtu maarufu, lakini baadaye unapotoweka hujui umetowekaje. Pia tumejikumba katika swala la kupoteza ndugu zetu kwa kumwagaji damu kwa sababu ya pesa na kadhalika. But Mungu anasema pambana, fanya kazi halali ili upate kile unachokihitaji, timize haja ya moyo wako. Usikate tamaa, muombe Mungu. Usipende mafanikio ya haraka. Hakuna mtu aliwahi kulala maskini akaamka tajiri, bali ni mapambano yake. Hata katika kitabu cha Mhubiri anasema mambo yote ni ubatili, ni ubatili mtupu. Yaani uwe unatenda nini ni ubatili, ufanye hivi ni ubatili mtupu. Kwa hiyo tutende yale yenye kumpendeza Mungu, tumwamini yeye sababu anatutia nguvu. Imani yetu ndiyo jambo la msingi. Usikate tamaa, bali pambana ili uweze kufikia katika lengo la ushindi, kwamba unahitaji kupambana. Ukipata jitahidi kutoa, kama kuna mwenye shida, tatizo, msaidie, maana pesa huwa si kitu, bali pesa tu imeumbwa kuweza kumfurahisha mtu, na pia tunakufa tunaziacha, lakini utu ndio jambo la msingi.
Mungu nafasi ili uweze kufanikiwa. Usikate tamaa, mimi nakupenda. Usisahau kulike na comment hapo chini, usisahau kugusa alama kengele hapo chini ili kupata notification zote ambazo kila tunapo rusha video mpya. Asanteni sana na Mungu awabariki.